Tukizidi kuendelea bado na tamthilia yetu pendwa kabisa inayofahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Nikukumbushe tu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kwamba pale tulipoishia ni wapi na tunapokwenda ni wapi katika tamthilia au katika episode yetu mpya kabisa. Tuliishia pale ambapo Baba Karobo ameenda kuwashukuru katika familia ya Uncle Rahasa, kumshukuru rafiki yake kipenzi Rahasa na mkewe kwa kumsaidia kuweza kurudi katika hali yake ya kuona tena, kuona dunia hii ambayo sisi tunaishi. Kwa hiyo aenda kumshukuru sana na kuweza kumpa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya mtaji. Rahasa alishukuru sana. Lakini hapa tunaendelea katika kipande hiki hiki cha Baba Karobo, tamthilia kali kabisa katika episode hii. Katika episode hii tunamwona Baba Karobo anaendelea kupongeza, anaendelea kusema kwamba nashukuru Mungu sana kwa kunikutanisha na watu ambao wanajali, lakini watu ambao wanathamini, kwa sababu mara ya kwanza niliteseka sana, lakini mimi nilimsaidia mkeo Rahasa kwa kiasi kidogo sana, lakini yeye amekuja kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mkeo Rahasa akasema kwamba usiseme hivyo Jacob, usiseme hivyo, mimi nikusaidia kwa kuwa na wewe pia ulinisaidia, lakini hata kama ungesingenisaidia ningekusaidia pia. Haya ni mipango yote ya Mungu ambayo amefanya wewe uweze ukaona. Lakini pia hata Rahasa alisema kwamba nimeamini kweli kabisa kusema kwamba amtumainie Mungu anaweza akafanikiwa kwa kitu chochote kile, lakini kwa muda wowote ule anaweza akafanikiwa. Hizo ni story, wakaendelea kupiga story tu za hapa na pale. Lakini muda ukafika kuondoka mzee mzima ambaye anaitwa Baba Karobo. Baba Karobo akasema kwamba mimi naomba niondoke, basi natakie wakati mwema. Akasema sawa, tunashukuru sana Baba Karobo. Lakini tunaona huku Baba Karobo ameweza kukutana na kijana huyu hapa katika njia ambayo alikuwa anapita Baba Karobo. Baada ya kupita Baba Karobo akamsimamisha, samani Baba Karobo. Akasema bila shamani, bila samani. Ehe. Akamwambia samani, mimi hapa ni kijana ambaye kuna kipindi ambacho wewe ulikuwa unaumwa, ulikuwa unaenda kununua unga katika duka, ukaniambia naomba msaada nikaende kukununulia unga, ukanipatia shilingi 5,000. Mimi ndo yule kijana ambaye nikimbia na hela yako. Baba Karobo akakumbuka, akasema ni kweli kuna kijana aliweza kunidhulumu hela ya Makarobo, na Makarobo siku ile alinipiga sana baada ya kuona nimerudi mikono mitupu bila hata ya unga. Akasema ni mimi hapa Baba Karobo, naomba unisamehe sana, lakini sasa hivi nimekuwa kijana mwema, kijana mtulivu, ni kijana ambaye anachapa kazi, sijihusishi tena na yale masuala ambayo ya kiutapeli utapeli. Baba Karobo akasema ni vizuri sana. Basi nikuachie hata kahela kidogo tu kaweze kukusaidia. Baba Karobo akatoa shilingi 10,000 akaweza kumkabidhi kijana yule. Lakini kijana yule akamuuliza swali Baba Karobo. Akasema samani, lakini Baba Karobo, niweze kuuliza swali, ulikuwa wewe kipofu, umewezaje kuona? Baba Karobo akacheka, alifurahi sana kusikia hilo swali. Akasema kwamba ni sina jibu lingine zaidi ya kusema ni mipango ya Mungu, yani God's plan. Yani Mungu alipanga iwe hivyo na Mungu ndivyo alivyofanya ikawa hivyo. Basi Baba Karobo akasema basi mimi naondoka, muwe na wakati mwema. Baba Karobo akaondoka. Baada ya kuondoka Baba Karobo, tunamuona huku Makarobo baada ya kuferi kwa Baba Karobo plani yake, kwa sababu alitaka Baba Karobo aendelee kuwa katika hali ya upofu. Lakini baada ya kuferi Makarobo anajiuliza tafanya nini? Nafanyeje ili kuweza kumrudia mume wangu Baba Karobo? Maana mume wangu nampenda sana. Huyu mama ni chizi kabisa. Yaani alimnyanyasa Baba Karobo kipindi kile ni kipofu, lakini leo anajikuta kama eti ana mahaba na Baba Karobo, anajikuta kama ana upendo wa kweli, kumbe ni mnafiki mkubwa. Amekaa kihuzuni hapa, anasema Mungu naomba nisaidie niweze nikampata mume wangu, kwa sababu Zuja eti ameweza kuniibia mume wangu. Mume wangu nampenda sana. Leo ana maisha mazuri, ndio anajifanya kuwa anamkumbuka Baba Karobo ni nani. Anasema eti Zuja eti amemwibia, wakati yeye ndio alisababisha Baba Karobo aweze kuondoka nyumbani. Mwisho wa siku Zuja eti akaweza kuchukua kombe. Mwisho wa siku akachukua Baba Karobo. Mwisho wa siku akaishi pia na Baba Karobo kuwa kama mke. Leo anasema eti Zuja eti amemwibia mke mume wake ambaye anaitwa Baba Karobo. Kimoyoni ana roho mbaya huyu mama. Anajiuliza, anasema kwamba huyu Zuja ati lazima nilinaye sahani moja kwa sababu ameniibia mpenzi wangu, ameniibia mume wangu, ameniibia my future my husband, my future husband. Anasema lazima niweze kudeal na Zuja ili mradi tu Baba Karobo arudi kwangu. Kwa hiyo anataka kulipiza kisasi cha kuweza kumfanya Baba Karobo arudi tena, mwisho siku Zuja ati akose kombe. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Kwa maoni yako, ni nini ambacho kitatokea katika episode inayofuata kuhusiana na tamthilia yetu pendwa kabisa?